Pogba anakabiliwa na adhabu ya kupigwa marufuku ya miaka 4 kwa kutumia dawa iliyopigwa marufuku, na hii ni kulingana na ripoti ya Sports Mediaset ambayo inadai kuwa anaweza kufungiwa na Juventus kama tahadhari na ana siku 3 za kuomba kuchanganuliwa kwa matokeo yake. Ripoti hiyo hiyo inasema ukiukwaji wa dawa za kuongeza nguvu hubeba kifungo cha juu cha miaka 2, lakini hiyo inaweza kuongezwa hadi 4 ikiwa itathibitishwa kuwa alichukua dawa hiyo kwa makusudi. Iwapo atapatikana na virusi katika sampuli ya pili, Pogba atakabiliwa na kesi na mahakama ya kitaifa ya kupambana na dawa za kulevya nchini Italia, isipokuwa kama atakubali kama alitumia dawa hiyo kwa makusudi. Wakala wa Pogba, Rafaela Pimenta, alisema, "Tunasubiri uchambuzi wa kaunta na hatuwezi kusema lolote kwa sasa. Kwa hakika Pogba hakuwahi kutaka kupindisha sheria, naweza kuhakikisha hilo." Wakati Juventus ikisema kwenye taarifa yake, klabu ya soka ya Juventus inatangaza kwamba hii leo mchezaji Paul Labile Pogba alipokea agizo la kusimamishwa kwa tahadhari kutoka kwenye mahakama ya kitaifa ya kupambana na dawa za kuongeza nguvu kutokana na matokeo yake mabaya ya uchambuzi uliofanywa tarehe 20 Agosti mwaka 2023. Kampuni inahifadhi haki kutathmini hatua zinazofuata za kiutaratibu. Pogba amevumilia wakati mgumu ndani na nje ya uwanja katika kipindi cha miezi 18 iliyopita. Aliondoka Manchester United kwa uhamisho wa bure mwishoni mwa msimu wa mwaka 2021-22 baada ya kocha mpya Erik ten Hag kuamua kutompa kandarasi mpya. Juventus ilimsajili tena Pogba kwa mkataba wa miaka 4 Julai mwaka 2022 baada ya mchezaji huyo kumaliza mkataba wake na Manchester United na kuondoka kama mchezaji huru. Mimi ni Gina TZA.